Amekazana kusema kwamba mimi nipo single, siamini mtu katika mapenzi. Nikamwambia bwana, kumbuka rafiki zako, yani kumbuka rafiki zako wameoa na kuolewa, na wanaoa na kuolewa kila siku. Acha mawazo hasi hayo, omba Mungu akujalie mwenza wa maisha ambaye utaendana naye. Nikawa namwambia hivyo, wewe usiseme yani mimi nayachukia mapenzi. Wewe muombe Mungu tu, acha mawazo finywa hapo, omba Mwenyezi Mungu akujalie, siku ikifika basi wakati wako ukiweza kufika, Mwenyezi Mungu aweze kukujalia mwenza na mtu ambaye atakuwa ni sahihi kwa upande wako au wa maisha yako ambaye utaendana naye. Acha fikra hasi kabisa hizo hapo za kwamba siamini mtu katika mapenzi. Lakini pia nikamwambia kuna watu wengine unakuta labda yupo ndani ya ndoa lakini amekazana kusema bwana, naichukia sana hii ndoa. Nikamwambia hivi, waga sijui waga waoni, yani waga waoni wanandoa wenyewe ambao wanashirikia jubilee. Unakuta mwanandoa labda wanandoa wanashirikia jubilee 20 ya ndoa yao ama ndoa zao. Nikamwambia huyu mtu kama huyu hatakiwi kulaumu, anachotakiwa kufanya ni kumwomba Mungu aiponye ndoa yake iwe salama kabisa, naye awe kama wenzake ambao wanawaona wanasherehekea jubilee za miaka 20 za ndoa zao, basi inakuwa inapendeza. Lakini kuna watu wengine unakuta amekazana, mimi namchukia sana mume wangu au namchukia sana mke wangu kwani ananisaliti sana. Tafadhali hebu nenda kule, pita pita maeneo ya sijui kona ba, sijui maeneo gani, yani yale maeneo ambayo hayaeleweki eleweki, yale maeneo, uje uone wanawake ambao wapo kule wanauchu sana sana, wanamsubiri mume wako kwa hamu. Sasa wewe endelea kumchukia, sijui anakusaliti sijui nini. Nenda kule, pita pita kule uone wanawake wapo wengi kule, hawana wanaume, wamemsubiri mume wako. Sasa wewe mwache aje wamchukue. Mwache waje uone kama hawatamchukua, au pita pita kule utapata picha kwenye maeneo ambayo mimi siwezi kuyataja hapa, lakini najua unayafahamu. Lakini unakuta mtu mwingine bwana amekazana kusema bwana, naichukia sana kazi yangu hii ninayoifanya, sijui kwa nini. Naichukia sana. Hebu angalia maelfu ya vijana kama nilivyokuambia pale awali kwamba angalia maelfu ya vijana ambao hawana ajira, wanazunguka kila siku kupambana, pishana maofisini na nini. Vipi, unataka kujiunga nao? Unataka kujiunga nao? Basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichokupatia, maana tayari una kazi. Lakini usiseme unaichukia kazi ulionayo. Maana ukiangalia wewe, tazama tu, piga picha maelfu ya vijana ambao wanapishana maofisini, wanaomba, wanapishana na bahasha mtaani. Basi kama unahitaji kuungana nao, endelea kuichukia kazi yako. Kama unahitaji kujiunga nao, basi we mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho ameweza kukupatia. Lakini kuna wengine unakuta amekazana kusema bwana, anachukia anapoishi. Yaani pale anapoishi anasema mimi napachukia sana hapa. Ningekuwa na uwezo ningehama kabisa. Tafadhali sana, tafadhali sana wewe ambaye unachukia hapo unapoishi, tafadhali sana nenda kawatembelee watoto mtaani uone mazingira magumu wanayoyaishi. Basi mshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru sana walau tu wewe umepata sehemu ya kulala, una godoro pale. Kuna wenzako hata godoro hilo unalolalia hawana kabisa. Sasa kwa nini useme unapachukia hapo unapoishi wakati wewe unalala vizuri? Unakuta unachandalua, una godoro na nini na vitu kama hivi hapo. Hebu mshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia angalau tu unalala kwenye godoro. Lakini kitu kingine bwana, unakuta wengine anasema nimechoka sana haya maisha. Yaani haya maisha ninayoishi, haya maisha ya kuungaunga nimeyachoka kabisa. Sawa, umeyachoka, lakini nenda mahospitalini kule uone watu wanavyohangaika na maisha yao, wanavyohangaikia maisha yao, wanavyopigania uhai. Nenda mochwali pale utizame, unaambia, alafu ukienda mochwali pale ukatizama, alafu unaambia unafikiria nini? Yaani wewe ambaye unasema wana nimeyachoka maisha, basi nenda mahospitali uangalie watu wanavyopigania roho zao. Lakini ukitoka hapo pia nenda mochwali uangalie, alafu unaambie bwana, baada ya kutizama unaambie unafikiria nini cha muhimu kama sio kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Hayo maisha unayoishi ambayo unadhani wewe umeyachoka, wengine wanayapigania. Bwana, ndio hivyo. Kwa hiyo msikilizaji bwana, kama kuna watu ama wewe unanisikiliza, basi una vitu kama hivi hapo ambavyo nimeweza kutaja, labda unavichukia, lakini kumbuka kuna watu ambao wapo zaidi ya kwako. Basi hebu nisikilize kwa makini kabisa. Ukitaka kujua ama ukitaka kutambua thamani ya miaka 4 au 3, muulize muhitimu wa chuo kikuu. Ile miaka 3 sijui 4, ukitaka kujua thamani yake, we muulize muhitimu wa chuo kikuu, atakwambia. Lakini pia ukitaka kutambua thamani ya mwaka mmoja tu, muulize mwanafunzi aliyefeli mtihani wake wa mwisho. Yaani thamani ya mwaka mmoja tu, we muulize tu mwanafunzi ambaye amefeli mtihani wake wa mwisho, atakwambia. Lakini ukitaka kutambua umuhimu wa miezi 9 ile, basi muulize mama aliyejifungua mtoto ambaye ni njiti, atakwambia. Lakini pia ukitaka kutambua thamani ya wiki moja, we muulize mhariri wa gazeti ambalo linatoka kila wiki. Gazeti linatoka kila wiki tu. We muulize kwamba ipi thamani ya wiki moja, basi nenda kamuulize mhariri wa gazeti ambalo linatoka kila wiki, atakwambia umuhimu wa wiki moja. Lakini pia ukitaka kutambua thamani ya dakika moja tu, we muulize abiria ambaye amechelewa safari ya ndege tu au basi ama treni. Unasafiri labda kwenda, umeshakata tiketi alafu isahau tu dakika moja ikapita pale, labda basi likapita, treni ikapita, ndege ikakuacha. Basi ukitaka kutambua thamani ya dakika moja, we muulize abiria ambaye ameachwa na ndege, ameachwa na basi, ameachwa na treni, atakwambia thamani yake ni kiasi gani. Yani thamani ile ya dakika moja iliyo ambayo amechelewa na gari limemwacha, atakwambia ni ina uzito kiasi gani hiyo dakika moja. Lakini pia kumbuka ama tambua bwana, thamani ya sekunde ukitaka kuijua vizuri, basi muulize mtu yoyote aliyenusurika na ajali. Basi tusemeje sasa baada ya hayo yote, sijui thamani na nini, mambo ya kuchukia, mwisho wa siku tunaishia kusema kwamba bwana, siku zote wewe ambao unanisikiliza, hata mimi hapa, inatubidi kwamba tufurahie kila dakika ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia. Mimi sio wewe hapo. Hatuna budi kuweza kufurahia dakika moja ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa, kuendelea kuvuta pumzi yake ambayo hata tuilipia hata senti 5. Acha kulalamika. Maisha haya bwana ni jinsi wewe unavyoishi. Kwa hiyo haya mambo ya kulalamika lalamika na nini, acha kulalamika. Furahia hata dakika moja hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukupa na kuendelea kuvuta pumzi yake hata bila kuilipia senti 5. Pia mshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kumuomba. Mambo ya kulalamika achana nayo. Haya maisha ni jinsi wewe unavyo yaishi ndivyo yatakavyokuwa, ama vipi? Kama upo hai mpaka hivi sasa na leo umeamka vizuri, unaendelea kuchapa kazi, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema asante sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu ambao walitamani hicho ambacho wewe umeweza kukipata lakini hawana hivi sasa. Sawa bwana, naitwa Yuzzo Jr.